Mambo yalikuwa hivi katika uwanja wa michezo wa shule ya upili ya Isiolo Boys, timu 8 kutoka wadi za Wabera, Ngaremara, Bulapesa na Burat sawia na timu mbili zaidi za wasichana wakipokea sare za kucheza pamoja na mipira ili kushiriki mechi za muondoano. Kwenye michuano iliyoandaliwa na mwakilishi wa kina mama jimboni Bi Mumina Bonaya kwa ushirikiano na ofisi ya kukabiliana na mihadarati nchini NACADA.
Mimi naitwa Boniface Mwenda, mimi ndio Secretary General FKF Isiolo County. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mama County kwa sababu ya kuweza kutuletea hii tournament wakiwa wameshirikiana na NACADA na ofisi ya FKF. Tunataka kushukuru sana kwa sababu hii ni jambo nzuri la kuweza kuzuia vijana kuwa katika hali ya mihadarati. Wakiwa busy kitu kama hii hawatapata nafasi ya kwenda katika mambo zingine, early marriages, madrugs, kitu kama hiyo. Tulianza tournament a week ago, last week ambako tulikuwa na 33 teams zilikuwa ziko zimeshiriki. Of the 33 teams tulikuwa tunahitaji 8 teams from every ward, na tuko na 4 wards in Isiolo, that is Ngaremara, tuko na Wabera ward, tuko na Bulapesa ward na tuko na Burat ward. So tumepata 2 teams from every ward, na hizo 2 teams ndizo zimeingia group stages after qualifiers.
Lengo kuu la kuandaa michuano hii ni kusaidia katika kuhimiza vijana kuweza kuasi matumizi ya mihadarati sawia na dawa za kulevya.
Naitwa Abdinur Adan from Burat Ward, Ibn Taimia Football Club. Kwanza kabisa napenda kushukuru Office of the Women Rep kwa kutuletea hii tournament in partnership na NACADA. Tunashukuru sana kwa sababu vijana wetu wako very idle, hawana kazi, but vijana wako na talent, so tunashukuru kwa hii tournament ambayo imeleta vijana pamoja from different wards. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana Women Rep, na this is the initiative ambazo sisi tuna kama vijana youths wanahitaji kupata support at least wafike mahali. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana na we hope haitaishia hapa, tutazidi kufanya hizi tournaments na kuengage youths at least tusonge mbele pamoja as a county.
Jina anaitwa Abdul Fatah Mahamud. Mimi ni mkazi wa Bulapesa, captain wa Alansa. Tunarudishia mama shukrani kwa kutolea tournament kama hii. Wa vijana tunapitia mengi huku nje, wengine wanaingia kwa drugs, so tournament kama hii huwa ina make wa vijana wanakuwa busy na tunacheza mpira.
Majina naitwa Omar Hassan, captain wa Oda Hotspurs. Nimetoka Burat Ward. Tunashukuru Muminize kutuletea tournament hapa. Tunashukuru sana na challenge sisi wa vijana tuko nayo kwanza futa, mostly county league si ndo tunajilipia. Kwa hivyo Muminize aangalie mambo at least hii ligi kidogo atumalizie. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Jafar. Mimi ni mchezaji wa Bilbao. Tunatoka Bulapesa. Tunashukuru madam kwa hii tournament wakishirikiana na NACADA. So madam, si hapa nje tunapitia challenge mingi sana. Vijana wakipata vitu kama hizi wanakuwa busy sana. So ile kitu tunapenda request yetu. So hata holiday ndio hii tunapenda vitu kama hizi zikuwe mingi sana. So vijana wakuwe keep busy. Tunasema shukurani kwa madam na kwa watu wa NACADA. So ni ku keep tu morale.
I'm Nancy Kendi from City Border Queens na nashukuru sana FKF, Women Rep na NACADA kwa kutuletea hii tournament. Inatusaidia sana kwa sababu youth kaa sisi hatuna hiyo time ya kuenda kujihusisha na madawa za kulevya, ama wasichana kama sisi hatuwezi pata hiyo time maybe tukue kwa early marriages, kitu kama hiyo, na inatusaidia sana kukuza talent yetu sisi kama footballers. So tunawashukuru sana, na hapo hivyo kwa jezi tumesema ni asante kwa sababu ya kutukumbuka. Yes, tungetaka ziendelee kwa sababu hivyo ndo mtu anaendelea kujua zaidi more about football and vile unajua kunini kuendeleza hiyo dream yako ya kuwa football.
Ofisi ya mwakilishi wa kina mama ikiahidi kushirikisha vijana zaidi kwenye michezo ili kuwaepusha na matumizi hayo ya mihadarati.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Kulumbo. Mimi ndio kiongozi katika ofisi ya Women Rep Isiolo County. Ya kwanza ni shukrani mingi sana kwa wenzetu ambaye ni washirika wetu NACADA. Hakika mumefanya mambo muhimu sana ambaye tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu katika hii county. Ya pili, Shukrani ni kwa Mheshimiwa Mumina Gollo Bonaya, yeye kufanya jukumu na kutuletea ofisi ya NACADA katika hii Isiolo. In fact ni yeye ndo ameleta hii ofisi, na saa hii nafikiri matunda ya NACADA tunapata. Alafu kile ambaye imetufanya tu hold hii tournament ni hakika vijana wetu wameumizwa sana na hii dawa ya kulevya. Nafikiri tukiwa keep vijana wetu busy, nafikiri hii dawa itaondoka kabisa kabisa. Na si hii mara ya kwanza peke yake, tutakuwa hii ni kitu ambayo itakuwa inaendelea kwa muda. Na si hapa peke yake, na hatutakoma hapa. Huko kwingine wote pia tutafika. Hiyo ni ahadi mheshimiwa amechukua. Wakati ya holiday vijana wakitokea, mtaona tournament nyingi kuliko hii. Hii ni mwanzo tu tumeanza. Tumeanza na timu ambazo ya Isiolo Central. Hatutakomea hapa. Tutaenda pande ya Marte Sub County na Garbatula Sub County. Huko kote pia tuta hold tournament kama hizi kuhakikisha vijana wetu wananyoroka, wasilemewa na hii ulevi ya madawa. Sababu hao vijana kweli wako na ukweli, wamekosa la kufanya, ndio sababu nakuta wamezama katika hii ulevi ya madawa. Lakini tukuwa keep busy, at least tuwakoseshe kabisa nafasi ya kupumua. Hii mchezo ya mpira itawa keep busy. Mheshimiwa amechukua ahadi, atafanya bidii ahakikishe ameoccupy hao watoto at least watoke katika hii biashara ya ulevi ya madawa kabisa. Ile ingine ya mwisho, shukrani mingi kwa NACADA. Asanteni sana kwa kushirikiana na sisi. Sisi pia tutasimama na nyinyi. Mheshimiwa amesema atasimama na nyinyi, hatawacha, atahakikisha hii mambo ya dawa kulevya imeondoka katika Isiolo County kabisa, tukishirikiana na nyinyi. Mheshimiwa ametusaidia wakishirikiana na NACADA, tumepatia uniform karibu 12 kwa vijana wa mpira, na bado tournament hii, baada ya hii tournament washindi watakuwa na zawadi. Namba 1 atakuwa na zawadi, namba pili atakuwa na zawadi, namba 3 atakuwa na zawadi. Pia tutawapatia mpira ambaye watakuwa wanacheza naye, na in fact kuna timu ya wasichana 2 pia tutakuwa tumewalete kama
Ofisi ya NACADA tawi la Isiolo ikipongeza ushirikiano huu huku ikiomba ushirikiano zaidi.
Kwa jina mimi naitwa Alice Mwangi kutoka NACADA. Nimeshikilia hii ofisi ya NACADA hapa Isiolo, na leo ni siku mzuri kwetu. Nafurahia kwa wale ambao wameweza kutengeneza hii michezo, na kama NACADA tumeshirikiana na ile ofisi ya Women Rep ya wa Isiolo, na sababu ya sisi kushirikiana na wao ndio tuweze kuambia vijana kwamba wanaweza ishi maisha bila utumizi mbaya wa dawa za kulevya na kwamba wanaweza ishi maisha yenye afya, kwa sababu tunaelewa wakati ambapo vijana wameanza kutumia dawa za kulevya iko na madhara, inadhuru afya yao, inadhuru maisha yao ya baadaye na pia inadhuru akili yao. Kwa hivyo kama NACADA tunawahimiza na tunauliza vijana tuweze kushirikiana katika michezo kama hii ya tournament, kucheza football na michezo mingine, ndio tuweze kuepuka utumizi mbaya wa dawa za kulevya. Hii activity ni mojawapo ya mikakati ambayo NACADA imeweka. Kuna mikakati mingine ambayo tutaweza kufanya katika hii kaunti ya Isiolo. Tutafanya awareness katika community waweze kuelewa madhara ya dawa za kulevya na jinsi ambavyo wanaweza epuka. Tutashirikiana pia na tutatumia ile multisectoral approach tuweze kushirikiana na watu viongozi wa dini, viongozi wa national government na county government, ndio tuweze kupunguza ama kumaliza utumizi mbaya wa dawa za kulevya. Na tukiangalia research inatuambia katika mkoa huu wa Eastern tumeongoza katika utumizi wa tobacco, pia utumizi wa miraa iko juu sana, tuko pia na utumizi wa bangi. Kwa hivyo tusiposhirikiana na wadau tofauti ndio tuweze kumaliza kupunguza utumizi mbaya wa dawa za kulevya, tutakuwa hatujafanya lolote. Na nawauliza tushikane kama stakeholders tofauti, Kwa sababu hii vita sio ya NACADA tu. Hii vita lazima familia waingilie, lazima viongozi wa dini waingie na viongozi wengine wa national government, ndio tuweze kumaliza utumizi mbaya wa pombe na dawa za kulevya. La mwisho ni kuwauliza vijana Isiolo. Nimetembea mahali kwingi, Bulapesa, Chechelesi, Kambi Garba, huko kote, na vijana wanasema kwamba hawana kazi, wanasema kwamba hawana mahali ambapo wanaweza enda ndio wapate mapato. So nauliza wale partners ambao wako Isiolo, tupatie hawa vijana skills ndio waweze kujitegemea, tuwapatie pia zile tools ndio waweze kujitegemea, ndio tuweze kuondoa utumizi mbaya wa dawa za kulevya. Tuko na helpline kama NACADA 1192 ambapo tunapeana ushauri bila malipo, na wakati ambapo tutakuwa na hii tournament tutakuwa na counselors hapa katika Isiolo Boys. Our counselors watakuwa free of charge. Kijana yeyote ambaye yuko Isiolo anataka kuacha dawa za kulevya, anataka kuacha pombe, anataka kuacha kete, anataka kuacha bangi na anashindwa jinsi ambayo anaweza acha, tutakuwa na counselors hapa hizo siku zote for the 7 days, ndio wale vijana waweze kusaidika na pia wanaweza elekezwa mahali ambapo wanaweza pata usaidizi.
Kwa upande wao, idara ya usalama imewataka wakazi Isiolo kutoa taarifa kwao ili kufanikisha vita hivi.
Naitwa Christopher Siele, I'm the Deputy County Commissioner wa Isiolo na tuko hapa siku ya leo kuanzisha michezo ya kandanda ama mpira ambaye imesimamiwa ama imekuwa sponsored na National Campaign Against Drug and Substance Abuse Authority wakishirikiana na Women Rep wa hii county. Tunajua kwamba vijana wakati huu haswa tunapoelekea msimu wa mapumziko wa mwezi wa Aprili, vijana wengi watakuwa na nafasi ya kupumzika, na hiyo ndio muda ambaye mara mingi inatumika vijana wengi waanze kuharibika kwa kuingia kwa utumizi wa mihadarati. So tuko hapa ili tuweze kutahadharisha vijana wakati wa tournament kama hii kwamba wakati tutakapo ingia likizo tuwe na tahadhari ya kuacha kuingizwa kwa utumizi wa mihadarati. Tunajua utumizi wa mihadarati ni changamoto kwa hii kaunti ya Isiolo kwa sababu ni intersection kutoka nchi jirani na sehemu zingine za nchi, na madawa mengi ya kulevya huwa inapatikana ama zinapata kupenyeza kwa hii eneo. Tunaendelea kupigana na hiyo wale ambao wanasambaza hii madawa ya kulevya, na kila wiki operations inafanyika kupitia kwa polisi, pia kupitia kwa machiefs wetu, ushirikiano wa all stakeholders including the courts so that tuweze kuwaweka nje wale ambao wanahusika kwa utumizi wa mihadarati. Kuna shirika la Anti-Narcotics Unit ambayo wale key peddlers ama wale ambao ni traffickers wa madawa ya kulevya waweze kuondolewa kutoka kwa jamii. So tungependa kuomba wananchi watupatie habari ama information, key critical information watufikishie, ndio tuweze kuchukua hatua, kwa sababu tunaendelea kupambana na hizi madawa ya kulevya na hata.
Wakazi waliohudhuria michuano hii wakidokeza haya.
Mimi kwa majina naitwa Mzee Omar ambaye anajulikana kwa jina umaarufu Omar Gabra katika Isiolo County. Ni moja ya Council of Elders, ni moja ya Peace Ambassadors katika Isiolo County. Leo tuko hapa katika ukumbi ya Isiolo Boys Secondary School kwa tournament ya vijana kuhusiana na mambo za dawa ya kulevya, na inasimamiwa na NACADA ambaye ndio washiriki wakuu. Kusema kweli, hii mambo na dawa za kulevya ni jambo ambaye ni hatari sana. Namshukuru Mheshimiwa Mumina Golo Bonaya kwa kuweza kufikiria kutengeneza hii tournament Pamoja na shirika wakishirikiana na shirika la NACADA ambaye ni jambo imepiga kititi sana katika kaunti ya Isiolo. Ofisi yake tunashukuru, yeye mwenyewe tunamshukuru, na tunajua ya kwamba tukisema dawa za kulevya kuna ulevi aina nyingi, na hii ulevi ya aina nyingi tusiposhirikiana kama jamii, shwale hiyo sio vita ya mtu mmoja ama sio vita ya shirika moja. Hii imeleta vijana ya tabaka mbalimbali kutoka kwa kila nyanja, kutoka kwa kila kona. Jinsi mnavyoona vijana walioko hapa ni zaidi ya 300, na hawa vijana wametoka kila kijiji, na hawa vijana hakuna vijana wawili wametoka nyumba moja ambaye ni wachezaji ya mpira, bila shaka ni moja moja. So hiyo inamaanisha kuna familia 300 ambaye wako hapa na vijana yao 300 wako hapa. Hii tournament ya siku ya leo ni ya kupambana na dawa za kulevya, ni ya kuhakikisha hii dawa ambaye inatambakaa kote katika kaunti ya Isiolo na hata imeharibu sifa ya taifa la Kenya kwa kona nyingine ya Northern Kenya, tunataka ipungue na ipungue kwa 100%, kwa sababu miaka 5 zijazo kama mzee wa kutekeleza mambo ya amani, ninaona hatutakuwa na next generation ambaye wataweza kuendelesha hii familia mbele, kwa sababu dawa za kulevya, bangi, chang'aa, kete na kadhalika, hii imeangamiza kaunti ya Isiolo na inazuilia generation kuweza kuendelea. Madam wa kutoka NACADA, bwana commissioner ambaye yuko hapa, hii ni kama kililio kwamba dawa ya kulevya imeangamiza kaunti ya Isiolo, imeangamiza sifa ya Kenya kwa upande ya Northern Kenya, na tunataka ipiganiwe ile inaitwa Total War. Total War kuhusiana na dawa za kulevya sio ya shirika moja na sio ya mtu moja. As a team ni lazima tutapigania hii dawa iweze kukwisha na kupungua. Jambo lingine ningetaka kuongezea, tukisema washikadau, kutoka wale wanapewa information, kutoka wale ambayo wanahifadhi information, inahitajika uhifadhi ya kutosha. Yoyote anayekupatia information, you have to protect your informer. Yule anakuletea report, lazima watu wa security wa protect.
Majina naitwa Isaac Mng'athi Ngera. Ni mkaaji ya Kiwanjani wa Wabera Ward. Tournament kama hii umuhimu yake inatoa watoto kwa ulevi, kwa mandawa na kitu kama hii. Women rep wetu akifanya, nashukuru yeye sana. Naona anajali watu wa Isiolo, wanja hasa watoto wa Isiolo wakiwa hivi, hakuna mtu anaweza fikiria kwenda pahali pabaya. Na namwombee Mungu na akili nyingi awe akitengeneza kitu kama hii, sababu ni muhimu sana kwa wananchi.
Kutoka uwanja wa michezo wa shule ya upili ya wavulana ya Isiolo, langu jina Wajumbe Kamachu.